Kwa DMedia, na leo hii niko hapa Msamvu jijini Morogoro, nataka nifanye interview na wanangu kuhusiana na neno mjuba kama linavyotumika kitaani. Na wanaelewa vipi wanangu kuhusiana na neno mjuba? Yeah, tunaweza tu share idea na wana, alafu then tutaelewa maana mjuba maana yake nini.
Unachukuliaje babu?
Ni share ideas na wanangu hapa kitaani. Wenzetu mwanangu, tuangalie mambo kama
Sasa sauti na nini?
yeah, wanangu. Mwanangu naweza draft au sio?
Kama kawa mwanangu.
Ya kizazi mwanangu, hii hapa ni DMedia Online mwanangu. Sasa kuna neno moja nataka tushare kitaa na kipindi hewani ni swaga za kitaa. Kwa hiyo kuna neno moja linatumika kitaani, nataka ni share na nyinyi wanangu, au sio?
Yeah.
Yeah, fresh mwanangu, na unaelewa vipi mtu akikuita mjuba au mnyabi? Unaelewa nini kuhusiana na neno mjuba au mnyabi?
Wewe saidia mtaka yupo. Mjuba.
Yeah.
Mjuba mimi naelewa kama mtu mmoja hivi mshamba nini. Haelewi kitu fulani, yani haelewi vitu vile.
Yeah, kwa maana ya mjuba ni mtu mshamba mshamba, yani haelewi vitu yani.
Mshamba hivi mtu fulani hivi kwanza anaweza kuongea mwenyewe afu aje akakishangaa.
Yeah.
Nakwambia anaweza kuelewa kama
Yeah, vipi kuhusiana na neno mnyabi?
huyo ndo mnyabi. Sasa mjuba mtu mmoja hivi kwamba mbishi mbishi, yani mjuba mtu mmoja mbadi sana, yani anaitwa mjuba.
Au sio? Kwa maana mtu mbishi ni mjuba, au sio?
Mtu mbishi yani mjuba, mzee wa kupambana nini, huyo anaitwa mjuba. Yani wao wajuba wenyewe wanaojulikana.
Yeah. Fresh mwanangu, umetisha ulo. Au sio?
Haipingwi
Chalafu mwanangu. Tano hizi hapa. Yeah, tunaelewa mwanangu, umeshapata idea fupi sana kuhusiana na neno mjuba pamoja na mnyabi. Sasa tunaendelea zaidi kuendelea kitaa kwa kitaa ili tuweze kupata maana halisi ya mjuba na mnyabi kama inavyotumika kitaani. Twenzetu tukaangalie sehemu nyingine zaidi, tunaendelea kushare ideas na wana. Hii hapa ndi
Kakope kwa mangi kwa Mpemba takiwadeni. Ah, oh, ah, ah, oh, ah. Mtihani ulopewa wa kukumbuka fadhila una ila cha sila bwana we. Mtihani ulopewa wa kukumbuka fadhila una hila cha
mtaa mwingine tena, huu ni mtaa wa Mafisa aka unaweza kaita Msamvu United Pub. Yeah, of course maeneo kama haya nataka nikutane tena na wajuba wengine au wanyabi wengine niwaulizie kuhusiana na neno mjuba au mnyabi, wanaelewa nini kuhusiana na neno hili. Niko mtaa mwingine hapa kama mnavyoona ni Msamvu United Sport Club, nataka ni share ideas na wanangu hapa Mgundini kama kawaida. Oya wanangu, mambo vipi? Kama kawaida.
Kakope kwa mangi kwa Mpemba takiwadeni. Ah, oh, ah, ah.
Oya babu, jina kitaa
Oya, jina la kitaa wananiita Kiumbe mwanangu.
Kiumbe, of course Ramadhani Musa. Yeah, of course mwanangu mmetisha sana. Mwanangu, hii ni DMedia TV Online mwanangu, leo nataka ni share na wanangu ideas kuhusiana na neno la mjuba pamoja na mnyabi. Ina maneno haya yanatumika sana mitandaoni, yanatumika sana kitaani. Sasa kama yanavyotumika kitaani, nyie kama nyie mnaelewa vipi mtu akikuita mjuba au mnyabi? Mwanangu, tunaweza tukashare ideas.
Sawa ndugu yangu, hamna noma.
Yeah.
Ninavyoelewa mimi neno mnyabi, mnyabi ni vijana wawili ambao hao wana sifa fulani hivi ya kuchekesha.
Yeah.
Mmoja anaitwa Oka na mwingine anaitwa Matini. Vijana hawa sielewi maana ya neno hili wanyabi wamepata wapi, lakini ukilisikia neno wanyabi ni viumbe ambavyo vinachekesha sana. Ndio ninavyoelewa mimi yani.
Umetisha mwanangu.
Au sio?
Sasa na wewe vipi mtu akikuita mnyabi au mjuba unajisikiaje yani?
Sasa mimi mtu akiniita mnyabi inakuwa bomba kutokana na vipi? Wale washikaji hawana kama sifa za ajabu ajabu, yani sifa yao kubwa ni kuchekesha.
Yeah. Yeah.
Na kuchekesha ujue ni watu ambao wanapendwa sana na watu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi siwezi kukataa sifa ya mnyabi.
Yeah.
Siwezi kuikataa kabisa ndugu yangu.
Umetisha sana mwanangu maisha.
Au
Kawaida. Oya. Wangu, vipi mwanangu? Kama kawaida. Vipi wewe mtu akikuita mjuba, naelewa nini? Yeah. Eh? Yaani hujaelewa mpaka hapo. Na unasikia sikia tu mjuba. Vipi mnyabi? Yeah. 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 Fresh mwanangu, umetisha sana. Hizi hapo babu. Kama kawaida. Wewe bro.
Niambie.
Kama kawaida mwanangu, mtu akikuita mjuba unaelewa nini?
Kwa upande wangu ninavyojua mimi Mjuba na Mnyabi sawa na Sunche na Kapeto.
Yeah. Yeah.
Si ndio? Yaani Sunche na Kapeto ni watu ambao wanafanana tabia.
Of course.
Umeona? Kwa Mjuba na Mnyabi ni watu ambao wanafanana tabia. Ni watu wawili ambao wanafanana tabia kwa ninavyojua mimi. Yeah.
Aha, kwa hiyo mjuba na mnyabi ni watu wawili kama wanafanana tabia.
Kama unavyosema Sunche na Kapeto ni watu ambao wanafanana tabia.
Of course. Umetisha sana bro, hizi hapa. Miaka mingi babu.
Usikose kusubscribe channel yetu ya DMedia TV Online. Kama kawaida. Tunaondoka katika kituo hiki cha Msamvu, tunaenda katika kituo kingine ambacho tunaweza kukutana na washikaji na wadau wengine zaidi kwa kuweza kushare ideas na wana.